Naitwa Mchungaji Simon Bukuku wa makanisa ya Christ Mission Church Tanzania. Wengi wamezoea kusema CMC Tanzania. Labda nitumie nafasi hii tu kuwashukuru kwa kunitembelea na kutaka kujua chochote ambacho mkenda kujua. Siku ya Valentine ambayo watu wengi wanaamini ni siku ya wapendanao, watu wengi wanaadhimisha upendo. Labda naweza kusema ni sahihi kwa sababu Mungu alituambia upendo kila itwapo leo. Lakini kila ambaye anashughulika, kila ambaye anaitazama siku hii, ningetamani ajue kwamba tunaposherehekea ama kuadhimisha siku ya Valentine Day ni kama tunamuenzi muasisi, tunamuenzi Padri Valentine Clement ambaye aliasisi shughuli hizi. Na kwa nini zilitokea? Na natamani kwamba wapenzi wasikilizaji wetu wangejua kwamba kwanza hii jambo halipo kwenye kalenda za kanisa, sio tukio lile la matukio ya kanisa, lakini kwa kuwa liliasisiwa na mtu wa kanisa, Bwana Valentine ambaye alikuwa padri. Kwa hiyo kanisa linaheshimu jambo hili, na kilichomfanya afanye hivyo ni upinzani wa utawala wa Kirumi ambao ulionekana unaenda kinyume na maandiko. Kwa nini unaonekana ulienda kinyume na maandiko? Kwa sababu serikali ya enzi hizo walikuwa wanatamani kuwa na jeshi imara, jeshi kubwa, jeshi lenye nguvu ili waweze kutawala ulimwengu. Sasa ili wawe na jeshi kubwa, wakaanza kupunguza vigezo vya ndoa ambavyo Mungu aliviweka. Kwa sababu Mungu anasema ni lazima mwanamume na mwanamke waishi kama wanandoa. Lakini utawala ule uligundua kwamba kama watu hasa vijana wakikaa kama wanandoa, muda mwingi wataelekeza nguvu zao kwenye familia, wataelekeza kwenye ndoa. Kwa serikali na utawala ukaamua wasiwe na ndoa, lakini wanaweza kuishi na vimada, wanaweza kuzaa na watu. Na Valentine nadhani aliona athari za watoto wanaozaliwa nje ya ndoa rasmi, na aliona pia kwamba ni ukiukwaji wa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18 unasema hivi, inasema si vema mtu huyu awe peke yake, kwa nitamuumbia au nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kiswahili ukisema si vema ni kama unasema ni kosa mtu huyu kuwa peke yake. Kwa hiyo kama jamii ile inakubaliana na ndoa, lakini wanataka ndoa ambazo hazikuwa rasmi, ndipo Valentine akaamua kupigania ndoa rasmi, akataka watu wote wafunge ndoa sawa sawa na neno la Mungu ambavyo linataka. Lakini kwa kuwa sasa tayari amri ya utawala imetoka, ikawa ngumu. Katika watu wa kanisa ndiye anayeonekana alichukua jukumu la kufungisha ndoa kwa siri, lakini baadaye pia serikali ilitambua, hata baadaye wakamfunga, na katika kifungo chake aliweza kuuawa. Na kitendo cha kuuawa, nafikiri dunia sasa ndio inamkumbuka kama mwasisi wa mambo ya upendo, mwasisi mpigania ndoa halali sawa sawa na neno la Mungu ambavyo lilikuwa linaagiza. Kwa Valentine kimsingi anapigania ndoa halali, na nafikiri kwa serikali kwa mfano za kwetu hizi za sasa ambazo hazina shida tena na hizo ndoa, tuna kila sababu ya kusema wanandoa lazima wafuate taratibu na ndoa ziwe rasmi, zisiwe ndoa za vificho. Lakini kitabu cha Waebrania mlango wa 13 mstari wa 4 pia kinazungumza habari ya ndoa, na hiki kina msisitizo wa heshima ya ndoa, kina msisitizo wa taratibu. Hata vile ningekutaka labda usome kitabu cha Waebrania kama nilivyosema mlango wa 13 mstari wa 4, utasikia kinazungumza nini habari za ndoa. Kwa Biblia inasisitiza ndoa ni kitu cha heshima, ndoa ni mpango wa Mungu, ndoa ni kusudi la Mungu. Kwa hiyo tunatamani hasa sisi watu wa kanisa au wa Kristo kwamba ndoa ingeenda sawa sawa na ilivyopangwa na Mungu, sivyo ambavyo watu wanabuni kwa mitindo yao. Washerati na wazinzi wote watahukumiwa. Na nasikitika kwamba kwenye siku kama ya leo kunajitokeza washerati wengi na wazinzi wengi, na kama wanajitokeza maanake wataenda kuhukumiwa. Lakini ndoa inaheshimiwa na watu wote na malazi yawe safi. Wakati mwingine pia watu wa kanisa tunajaribu kusema kwa staha, Hatutaki kuumiza au kusema yale maneno makali, lakini unapozungumza habari ya ndoa, kimsingi unazungumza matendo ya ndoa. Ni lazima yaheshimiwe. Ninyi ni watu wazima, mmeshaoa, mnaona vile ambavyo watu wanaheshimu ndoa zenu, hakuna mtu anayekagusa ndoa yako. Lakini ukishafika mahali marazi yako yako hovyo, nikisema marazi hovyo, yani mnalala hovyo hovyo mahali pasipo rasmi, hiyo sio sawa. Kwa ndoa isiyo rasmi ni kosa, ukilala mahali pasipo rasmi ni kosa. Kwa hiyo ndoa ni lazima iheshimiwe na watu wote. Lakini ninachompongeza sasa Valentine, alikumbusha, anaturudisha kwenye upendo. Upendo, neno la Mungu linatuambia habari za upendo. Mungu mwenyewe ni upendo. Mungu anataka tumpende, Mungu anataka tupende watu, lakini kwenye upendo huu hataki tupotoshe. Tuanze kuhusanisha watu ambao hawana uhusiano wa kindoa halali, alafu tuwafanye kuwa rasmi. Hapana. Na mimi kama kiongozi wa kanisa ningependa kushauri kwamba yeyote atakayenisikiliza, kama kuna mtu ana mahusiano na mtu yeyote ambaye si mke wake rasmi, ningependa rasmishe hiyo ndoa. Lakini kama kuna watu wenye mahusiano wanandoa na wanandoa, yani mtu ambaye ana ndoa yake kaiacha ndoa yake kafuata ndoa nyingine, hizo zinatakiwa kufa mara moja. Sio kuenzi Valentine na sio kusudi la Valentine. Kusudi la Valentine ni kuimarisha ndoa, na kanisa kazi yetu sisi ni kuhakikisha ndoa halali, ndoa rasmi ndizo zinafungwa na zinaenziwa. Na kwa sababu ni siku ya mapendano, watu wanazungumza habari ya upendo, ningetamani kusikia na kuona kwamba watu wanapendana, watu wanasaidiana. Sasa hapo kwenye kupendana, kusaidiana, sina mipaka. Unampenda nani, unamsaidia nani? Saidia mtu yeyote ambaye unaweza kumfikia, kwa sababu Biblia inasema mtu yeyote uliye karibu naye ndiye jirani yako. Kuna mfano mmoja kwenye Biblia, Yesu alisema kuna mtu aliangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. So kuna watu, ilikuwa inazungumza watu wa kanisa. Watu wa kanisa ni kama wakumsaidia, lakini watu ambao walionekana si wa kanisa. Biblia ilikuwa inatumia sana mifano ya mafari wa Samaria. Wa Samaria zamani walikuwa wanaonekana kama watu najisi, watu wachafu, watu ambao walikuwa hawakubaliki. Ndio waliotoa msaada. Na ndio baadaye hata Kiswahili tukapata Msamaria mwema, kwamba kumbe hata kwao tunaweza tukapata watu wazuri wakatoa msaada. Kwa alipouliza sasa jirani ya mtu huyu ni nani? Sasa jirani yake ni mtu ambaye aliweza kumsaidia. Kwa kumbe tunahitaji kusaidia wale ambao tunaona wapo katika uhitaji. So ningependa Valentine ya leo iwe kwa ajili ya kupendana kwa upendo wa kimungu aliyosema pendaneni ninyi nyote, lakini kusaidiana msaada gani wote ambao wana uhitaji kulingana na mahitaji yao tuwasaidie. Jamii kama ingeweza kufanya mambo ya mfano, kama kungefanyika ibada, kama kungefanyika maandamano, basi mimi ningesema ningefurahi kusikia kuna maandamano ya watu wanapinga mambo ya uasherati, ya uzinzi, wanasisitiza ndoa halali, ndoa rasmi, kwa sababu taratibu za ndoa zinatambuliwa, ziwe zimefanyika kiserikali, zimefanyika kikanisa. Kama kuna ibada makanisani, kanisani kuzungumzwe, watu waambiwe hatusherehekei kwa uzinzi, tunasherehekea, tunadumisha upendo kwa wanandoa. Na upendo kwa wanandoa, kwa sababu tunapenda jamii zetu, tunauvusha kutoka kwa ndoa zetu uifikie jamii, lakini kusiwe na uhusiano wowote na uasherati na uzinzi. Kwa jamii ingefanya hayo, nadhani ingempendeza Mungu na nadhani jamii zetu zingekuwa salama, badala ya kufikiri ni wakati wa kufanya maovu hasa yanayohusiana na mambo ya zinaa. Mungu akubariki sana.